Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile maneno jasikia kwangu, hiyo maneno hakuna mwenye ameisema Kenya mzima. Kitu ya kwanza nasikia saa hii watu wameanza kupigana, gazeti imeanza kutoa vitu mbaya mbaya sasa ati kuna timu Joho na kuna sijui timu nani, Timu Oparanya, Wycliffe Oparanya.
Oparanya.
My friend, hizi vitu zote za gazeti zinaandika, Wakenya watazisoma sana, lakini sisi kama Wajaluo, wana Azimio, wana ODM, sisi tunaamini kitu moja. Raila Amolo Odinga si binadamu. Huyo jamaa ni juogi. Huyo jamaa ni God the Holy Spirit. Sisi Raila Amolo Odinga hatumfuatiangi ni binadamu. Sisi tunamfuata kwa sababu zile vitu ambazo anafanya. Raila ni spirit. Akikwambia kitu, hiyo kitu inatendeka. Kwa hivyo sisi, kwa hiyo group mbili ya Oparanya na group Joho, my friend, sisi sahii hakuna mahali tuta decide tunafuata hii upande. Sisi mpaka Raila Amolo Odinga mwenyewe tena rudi kwa ground atuambie ati watu wa bunge Jacaranda fuateni Joho, ama mfuate Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hapo ndio nataka kusupport. Kwa hivyo hapo mahali Raila atasema, hapo ndio wanabunge sisi, watu kama sisi, hapo ndio tutasupport. Lakini nimeshangaa sana kwa sababu Raila wakati alikuwa naenda kazi ya AU alituachia God the Son Winnie Odinga na akatuachia God the Holy Spirit Babu Owino, na God the Son na God the Holy Spirit tena sasa tunaona wamepasuka. Winnie Odinga ana support nani? Wycliffe Ambetsa Oparanya. Babu Owino wako upande wa Ali Hassan Joho. Sasa tujui Mungu wa ukweli ni mgani? Tuko na God the Son na tuko na God the Holy Spirit. God the Son na God the Holy Spirit wamegawana. Hatujui ni God mgani ndio sasa atatuambia ukweli. Itabidi sasa tuongoje Mungu mwenyewe Raila Amolo Odinga akuja tuambie ni spirit mgani ambaye anatuambia ukweli. Kwa hivyo sisi kama Wajaluo, kama wana ODM, party yetu hatuwezi peleka mbali, hatuwezi pea mzungu party yetu. Sisi party yetu kama ni mbaya, wacha tupee Mluhya, kwa sababu sisi pia politics about interest. Sisi pia kama Wajaluo lazima tuangalie mtu mwenye tukipea hiyo party, sisi pia tunaweza benefit. Umejua Wycliffe Ambetsa Oparanya akiblunder tu kidogo hivi na party, tunaweza enda maandamano hapo Western. Lakini Ali Hassan Joho akienda na hiyo kitu na avuke nayo nini maji, tutaenda maandamano wapi? Sisi Wajaluo tupanue akili, tusitumie akili yetu kama helmet. Hii kitu wacha tupee Mluhya mwenzetu na deputy wake akuwe Simba Arati. At least mahali mtu akiblanda tu kidogo, tunaenda maandamano hapo. Kitu ya pili, kanisa ya Margaret Wanjiru imebomolewa.